Kiukweli haufai humu ndani. Akasema kwa nini? Akamwambia humu sisi humu hatupeani kazi, kila mtu anakuja na kazi. Kwa hiyo tukagundua kwamba katika soko la ajira kuna mtu mwingine ambaye anakwenda. Kwa hiyo tumewa cancel. Ukifika kuna vitu vya msingi vya kuzingatia, na ndio maana waajiri tunawekaga probation period kwa sababu ya vitu fulani. Lakini mbili, tumegundua kuna watu ambao wametoka vyuoni, walichofundishwa kimsingi walikosea kuchagua, anatamani afanye kazi nyingine bila any background. Kwa kuna vitu ambavyo tunawashauri, wanadhani labda talent zao zitawasaidia, wanadhani labda vitu wanavyojua vinawasaidia. Lakini pia nikawaambia mimi niko kwenye media, tengeneza kipindi tuletee, ndio kitakuwa kina value. Huwezi kuambia mimi nitafuta, yani mkinipa kipindi chochote humu ndani, vipindi vyote vina watu, ndio maana viko hewani. Kwa hiyo njoo na cha kwako, alafu utakwenda kufanya problem solvers, ndio dunia inayowatafuta. Wewe una nini tuje kukuajiri? Kuna mmoja nimempa mfano wa Biblia, nimwambie hivi, Mungu akaangalia kutoka mbinguni ili aone duniani kama yupo mwenye akili anayemtafuta. Alipomkosa ikabidi amtume Yesu, yani afanyike njia watu kumtafuta Mungu. Sasa Mungu pengine kwenye kampuni kabla ya kuajiri tunaangalia nani hatunaye, ndo tunamtafuta kule nje. Kwa hiyo kule nje tuoneshe kwamba na wewe unaweza ili uje humu ndani. Kwa hiyo tumekutana na watu wengi ambao tunawasaidia.